Kesha la asubuhi, Mei 28. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Asante kwa ajili ya ruhusa ambayo umetupatia wana wako na binti zako, kwa pamoja tujifunze neno lako asubuhi ya leo. Tunapoenda kujifunza, tunaomba Roho yako Mtakatifu atuongoze, atufundishe zaidi, ili haya ambayo tunajifunza yakatufae sisi na kila mmoja anayetuzunguka. Asubuhi ya leo tunaomba uende nasi na ukatuongoze katika kila ambalo tunalifanya katika jina la Yesu, amina. Somo la leo linasema mazoea sahihi ya dhamira. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya 13. Neno la Bwana linasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Mungu ameahidi, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yeremia 29 aya 13. Lazima moyo wote usalimishwe kwa Mungu, vinginevyo mabadiliko hayawezi kufanywa ndani yetu ambayo kwayo tunarejeshwa kufanana naye. Dini iliyo safi lazima ipatane na dhamira. Dhamira ni nguvu itawalayo katika asili ya mwanadamu, ikisalimisha nyenzo zote chini ya utawala wake. Dhamira siyo ladha au mwelekeo, lakini ni uwezo wa kuamua ambao hufanya kazi kwa wana wa wanadamu, hata kumtii Mungu au kuto kumtii. Mwokozi anasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Luka 14:33. Chochote kitakachouvuta moyo mbali na Mungu lazima kiachiliwe mbali. Utajiri umekuwa sanamu ya wengi. Kupenda pesa, kutamani utajiri ni mnyororo wa dhahabu ambao utawafungamanisha wengi kwa shetani. Kupenda sifa na heshima ya kidunia huabudiwa na tabaka fulani. Maisha ya kupenda raha na uhuru binafsi mbali na wajibu wetu ni sanamu ya wengine. Lakini vifungo hivi vya utumwa lazima vivunjwe. Hatuwezi kuwa nusu wa Bwana na nusu wa ulimwengu. Hatuwezi kuwa watoto wa Mungu isipokuwa tumekuwa wake kabisa. Kutamani kuwa mwema na mtakatifu ni jambo jema ukiishi hivyo, lakini ukiishia tu kutamani, huwezi kuwa mwema wala mtakatifu. Wengi watapotea huku wakitumaini na kutamani kuwa Wakristo. Hawafiki katika hatua ya kusalimisha dhamira kwa Mungu, wala hawachagui sasa kuwa Wakristo. Bwana hapendekezi kutuokoa kimakundi makundi. Tunapaswa kufanya uchaguzi kila mtu peke yake, mmoja baada ya mwingine. Tunapaswa kupokea neema ya Mungu ndani ya nafsi, na mtu hawezi kuamua kwa ajili ya mwingine ni njia gani aipite. Maisha safi na ya uadilifu, maisha ya ushindi dhidi ya uchu na tamaa ya chakula yanawezekana kwa kila mtu ambaye ataunganisha dhamira yake dhaifu ya kibinadamu inayoyumbayumba kwa mapenzi ya Mungu muweza wa yote asiye yumbayumba. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 28 na mada inasema mazoea sahihi ya dhamira. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.